Naam, draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika tayari imeshafanyikwa kwa upande wa klabu ya Simba ambao walikuwa wanawakilisha Tanzania kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wamepangwa katika kundi C pamoja na timu za Vipers kutoka Uganda, Horoya kutoka Guinea na Raja Casablanca kutoka Morocco. Simba na kusomea tena group lao ni group C. Simba watakuwa na timu za Vipers kutoka Uganda, Horoya kutoka Guinea na Raja Casablanca kutoka Morocco. Je, Simba watatoboa kwenye kundi hilo? Ewe mnyama, dondosha komenti zako ili kuona namna gani kwamba klabu ya Simba itaweza kutoboa kwenye kundi hili ambalo linaonekana ni gumu kweli kweli kwao kulingana na timu ambazo wanakutana nazo. Vipers imetoka kumtoa klabu ya TP Mazembe ya kutoka huko nchini DR Congo, lakini ubora wa Horoya mara zote umekuwa ukifahamika mara baada ya kuweza kufanya vizuri kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Mara nyingi Horoya wamekuwa wakifika robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia Raja Casablanca hawa wameshachukua ubingwa wa kombe la shirikisho katika misimu miwili iliyopita kabla ya RS Berkane kuwa mabingwa. Hivyo klabu ya Simba wanatarajia kukutana na timu ambazo ni ngumu kwelikweli katika michuano hiyo, lakini pia wana uwezo mkubwa wa kusonga mbele kulingana na kwamba ukiangalia kwenye grupu lao timu ambayo ni ngumu pekee ni Raja Casablanca. Horoya na Vipers, Simba wanaweza kuzimudu, wanaweza kugawana pointi na mwisho wa siku Simba anaweza akatoboa, lakini bado grupu hili linaonekana lina Raja Casablanca ndio mwenye uhakika peke yake kulingana na ubora wake, huku Simba, Vipers na Horoya mmojawapo anaweza kwenda na